Ndoka unanipa hata kiagi kidogo na wewe. Kibaridi.
Ametisha sana. Oh, Alobo Vibes TV, nice. Ukisikia sherehe ndo imenoga, ndo tukio ambalo tunakwenda kuliishi siku ya leo. Niko na Baby Real, lakini pia naishi na Nazda Boy. Ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana USA na kwa hapa kwetu pia wapo kwenye sherehe fulani hivi ya kishua. Nimewakutanisha na Baby Real na nataka nizungumze nao kwa sababu vibe ni la kutosha kama jinsi unavyoona. Ni aje?
Freshi sana.
Ududu. Saa 6. Hey, unaishi na mwana.
Au sio?
Yes. Okay.
Mm.
Nazda Boy unamzungumziaje?
Hayuko freshi sana.
Ududu.
Anajua ndio.
Kweli. Performance yake umeionaje?
Ni fresh, ametisha kikweli.
Kweli.
Mm.
Ah, sio unafiki.
Ametisha ndio.
Yes. Lakini pia kuna performance fulani hivi ya kibabe, aliachia zipu na nini, bukta nje nini, yani kama mnyamwezi fulani. Ile uliichukuliaje?
We unyama sana. Unajua anatisha?
Kweli.
Ametisha ndio unyama.
Kabisa. Da, amekosha sana.
Sana.
Lakini nilivyoona pale kwenye meza yenu kidogo mlikuwa kama mnamdiscuss. Mlikuwa mnaangalia kitu gani?
Ah, tulikuwa sema anajua. Anajua ndio
Nadhani aje?
Makalio ya kuku.
Sogea kwa huku, sogea hapa, msogelee mtoto mzuri, sio unajitenga ni.
Makalio ya kuku blaza.
Kweli.
Makalio ya kuku.
Okay. Performance yako umeionaje na mapokezi ya watu kwenye sherehe?
Ni makalio kabisa.
Kweli.
Mekaa.
Okay. Baby Lily unamzungumziaje?
I mean of course ni mwanamke mzuri kama unavyoona. You know, yeah.
Okay. Yes sir.
Ko mekaa kinyama.
Kabisa.
Yeah.
Imekuwaje tu nikukute na Baby Lily kama jinsi tunavyowakutanisha siku ya leo na nini? Maana wanawake ni wengi sana. Kipi ambacho kimekuvutia? Amekaa.
Yeah, yani yuko vizuri makalio ya kuku unajua. Kwa mambo mengine tunaangalia kama mimi nakuja hapa watu wengi wananifahamu kivile.
Okay.
Yeah, lakini pia inabidi iwe ile distance kidogo unajua. Kwa lakini ilivyofika kwake ilikuwa kama yani kama sielewelewi makalio ya kuku.
Kama surprise. Kabisa.
Makalio ya kuku kabisa.
Kakwambia nini? Yeye kakwambia nini?
Sikumbuki.
Umemwambia nini wewe?
Sijamwambia, nimwambia tu amependeza.
Hujamshauri chochote?
Mama amependeza.
Amependeza. Ongea basi kitu kutokana na kauli hiyo.
Asante, hata wewe hata nani anapendeza.
Unamboa mtoto mzuri.
Makalio ya kuku anapendeza blaza.
Kabisa ni. Umeperform nyimbo moja, labda tutegemee nyimbo ngapi ambazo utakazoziperform?
Hapa nitaperform nyimbo karibuni 4 kwa sababu hii show au hii event kidogo ni ya mtu ambaye tulikuja naye kabisa safari moja. Alafu tena tunaishi sehemu moja. Kwa hiyo ni unyama makalio.
Kabisa. State gani labda?
Mimi ni wa Iowa, yeye ni wa Idaho.
Okay. Una muda gani hapa?
Mimi hapa na wiki moja tu.
Kabisa. Lakini pia inakuwa ni ngumu sana kukukosa baada ya mwaka. Hii inakuwa ni kitu gani? Unakuwa na miss vitu gani huku kwetu?
Huku na miss vitu vingi, unajua huku ni makalio kabisa.
Okay.
Niliondoka hapa nikiwa mdogo sana, kwa lazima nirudi mwanangu. Miaka 10 na ngapi Marekani, kwa hiyo inatakiwa nirudi.
Okay.
Nirudi nyumbani makalio.
Kabisa. Ukiangalia pia siku ambazo zimepita umeishi na Nandy kwa muda mchache, lakini pia vitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa unavutiwa na mapisi wa hapa kwetu kama jinsi unavyomuona Riri amepoa, pisi fulani hivi la kishua na nini, kitu gani ambacho kimekuvutia pia?
Kwanza huyo Nandy mwenyewe hakuwa mpenzi wangu. Nikifikiri nishagaongea na nikaweka wazi, lakini sema ndio hivyo tena.
Okay.
Kwa zaidi sana sifagilii mapenzi zaidi sana. Sipo huko. Japo watu wanafikiria mimi ni mtu wa hivyo, lakini kihivyo sipo.
Lakini pia unavyomtazama Riri, labda unahisi labda yale aliyokukuta kwa Nandy atatokea.
Mambo gani?
Mbona unacheka?
Sasa nifanyeje, nilie au?
Eti unazungumza ukweli, hebu funguka baba.
Mambo gani blaza? Unajua yeye ni mwanamke mzuri kama unavyomuona. Yeah, hana kasoro yoyote ile, lakini ndo kama hivyo tena.
Kama uamini.
Kama makalio blaza.
Kama uamini amini. Okay. Kauli gani ambayo ungetamani kumwambia kama kauli fulani ya kumtia moyo kwa uzuri wake na nini, kama jinsi unavyomuona? Mbona kama unamwangalia hivi yani mtazamo fulani wa kishua.
Anapendeza of course, you know. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes sir. Lakini pia kuna vijana wengi ambao wanapatikana kwa USA, sijui Iowa City, lakini pia wale wa Kansas City, Missouri, state tofauti tofauti. Mara nyingi wanakuwa wanavutiwa sana na mademu hapa kwetu. Nini ambayo inakuwa ni shida baba?
Upwiru.
Mnawawaza muda wote, mnaota muda wote.
Upwiru.
Kweli?
Unaona
Ndekeza pwiru sana na wewe.
Eti
Eti upwiru.
ni blaza, asikudanganye mtu. Marekani kuna upwiru.
kabisa.
Ila sio kwangu.
Jamaa wanaingia kazini kuanzia Ijumaa, Jumatatu hadi Jumamosi.
Mtetee basi.
Jumapili siku ya kwenda kanisani. Yaani kama una mke kule, yani kule kama una mke kule lazima.
Kwa muda wa kukutana na mademu. Kweli?
Lazima ukusumbue.
Yaani ni
Nini?
Upwiru kusumbue.
Eti.
blaza, upwiru ni makalio ya kuku blaza. Kwa vijana kule lazima upwiru, lazima bangi, lazima pombe, vitu kama hivyo blaza. Ila sio mimi.
Okay.
Maana mimi sio kijana tena.
Okay.
Wewe ni baba. Wewe ni baba.
Eti muulize. Amekuuliza wewe ni baba.
Mimi ni husband, mimi ni mme.
Kweli?
Sio?
Mimi ni mme kabisa.
Ndio nataka tumjue mke wako.
Kuna
Mke wako nani?
Hamna, sio namtema mtoto mzuri hapa mbele exclusive mwanangu. Mbona kama unatuboa?
Aje.
unajua sio kwamba ni kuboa blaza. Yaani nafikia tu hatua mtu yaani ni mwanamke mzuri of course. Hebu muangalie kwanza.
Hebu cha upolish naye yani ukiona tu pisi limepoa yani, pisi la kishua. Da, really?
Mwanamke mzuri.
Kabisa yani ukiona muonekano nini?
Yeah, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, sisi ni watu ambao kama familia blaza, nafanyaje? Kuna watu wanategemea.
USA umekimbia upwiru yani, usiishi nao huku yani.
Mimi sikimbii.
Huku mademu hapo. Umeona pisi lime
Mademu wengi, hujui tu huku ana mademu wengi sana.
kabisa.
Hujui, yaani kutajia nao.
Okay. Lakini pia vijana wa Marekani labda vitu gani ambavyo vinakuwa kidogo vimepelekwa kwa upande wao?
Yaani wanapenda sana mademu. Yaani unaweza kawa naye afa akatoka na rafiki yako.
Kabisa.
Yaani inaumiza, yaani inauma sana.
Ndio tabia zao. Kweli?
Hivyo ndio.
Okay. Hivi Nandy rafiki yako?
Ndio.
Kweli. Hivi tena natamani atoke na wewe. Hizi kweli ni tabia hizi.
Yeah, aje tamani. Kwa sisi kwamba mtamani kutoka na mimi.
Sio kutamani tu, yani ameshakubali. Eti amalize kila kitu.
Ah, hajasema hivyo.
Eti.
Sema wewe.
Ongea kama oh, situangushe sisi wakishua.
Unajua blaza?
Umeshiwa pozi kaka.
Hapana blaza.
Oh, situangushe kaka.
Unajua ninavyokaa kwanza na mtoto mzuri kama huyu.
Mbona tuharibia
Hewa nzuri kabisa.
kabisa.
Afya.
Alafu umekaa siti moja.
Si kawaida tu blaza. Unajua kama nagaramia meno.
Shilingi ngapi?
Hii dola hiyo anajua tu hauni wa nyumbani. Hii dola 10,000 blaza.
Kabisa.
10,000 milioni 24, 20 ngapi huko?
Kwa kazi yako hii.
Ko kama ipo hivi blaza, tunafanyeje mtoto wa kike huyu?
Ah.
Makalio huyu. Makalio kabisa.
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 Okay. Lakini umemfurahia na nini kama jinsi ulivyokuwa unaninongoneza? Hebu funguka ukweli mwanangu, usije ukaniangusha kwenye exclusive kama hivi.
Au labda hivi unaweza ukaniambia nini labda mimi naridhia labda kuwa na wewe nimefikia wapi Labda nijibu sasa.
Okay. Dondosha maneno. Okay. Jibu ndio unaulizwa.
Labda hivi mimi kwenye viwango labda vya kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, manake naogopa nikikuona, nakuona kama taa.
Usiangushe bendera. Kabisa.
Wallahi.
Ukiishi naye ndani yani una lazima ya kununua taa.
Huyu jamaa muongo sana jamani.
Hamna, ndo amefunguka.
Nena kama taa. Asili sio kweli.
Kweli kabisa yani. Yaani akiishi na wewe ududu.
Kwa nini?
Yaani uzuri wako tu umeridhika.
Lipi?
Osi umekaa.
Sasa wewe vipi huja kumuona Nandy?
Pisi la kwenda. Nandy.
Huja kumuona wewe?
Labda Nandy kwake anaona takataka.
Ah, sio kweli. Nandy mzuri bana.
Alafu Nandy mimi simjui kabisa, unaelewa? Nandy mimi simjui na sijawahi kudate na Nandy, na Nandy sijui ni nani. Namjua Nandy mmoja tu Billnass, au sio? Dar es Salaam makalio ya kuku. Umeelewa? Alafu huyo Nandy mwingine mimi simuelewi, simjui. Lakini tukikutana mkinielewesha huyu ndo Nandy mwenyewe fresh.
Ila muda wako wa kuperform unakaribia, labda kutokana na mfungukie ukweli ndugu yangu yani. Kama jinsi anavyodai yani, amesema kwamba kila anachokiongea ni ukweli, funguka yani. Si ndio hivyo?
Mimi kiufupi ni kwamba anavutia.
Namba yake unayo?
Mimi sina namba.
Toa simu basi mwanangu. Toa simu, chukua namba, chap kwa haraka.
Si imezima, simu imezima.
Au nikuchukulie namba.
Hapana, hapana. Unatafuta nini wewe?
07 ngapi?
Unatafuta nini wewe? Hataki.
Hamna cha mambo yako yani.
Ah, sio kweli.
Kama mwanangu unatufelisha.
Mpaka ongee hivyo blaza, ina maana mimi kwangu yani kama si
Ina maana hakutaki eti. Kweli?
Wewe vipi?
yawezekana blaza.
Acha mambo yako.
Na Nandy. Asha tena Nandy. Afa alikuwa mtaka kabisa sio si wewe
Nandy kita. Amjui Nandy.
Sijawahi mimi, sijawahi.
vipi wewe?
Alafu ukiongea hivi,
Ah, namjua.
Amjui Nandy. Eti.
ukiwa unaongea hivi masuala ya nani sijui ya Nandy, unakuwa unakosea sana unajua.
Riri amjui Nandy.
Nandy mimi yupi huyo?
Wewe mjui Nandy? Ah, sawa.
Mimi namjua huyo mmoja, alafu ana brand kubwa sana.
Sasa ashasema yupi mimi nasemaje? Ashasema yupi mimi nasemaje?
No, yeye amedai kwamba amjui Nandy, anamjua Nandy mmoja tu wa Billnass.
Sawa.
Toa namba basi. Labda koma mwana. Mbona unaangusha bendera?
Alafu naona
Umetuangusha. Umetuangusha.
kama unyama blaza.
07 ngapi?
We so
Oh, chukua namba mwana.
Au vipi? Au utanipa inbox? Au inbox tukiingia zetu huko unanipa.
inbox ndio.
Sio public yani.
Wewe unaongea nini wewe?
Kweli. Wewe cha upole zime kamera yako labda watu waangalie jinsi gani ya kuishi yani, kitu kama na hicho. Ududu.
Hivi lakini umejisikiaje kwa kwenye sherehe hii na mimi yani?
Okay. Swali nzuri sana.
Shitu.
Alafu nimefeli kuliuliza
Fresh, sio unajionaje kwani sio una muonekano au?
kabisa ni. Na za ududu. Mkumbatie basi mtoto mzuri.
Kweli.
Sio kweli? Azime kamera kwanza, azime kamera.
Unajua pale kwenye
Oh, weka mkono hapo kwenye lenzi mwana. Mambo mengine yaendelee.
kamera blaza, hivi kuna mtu yupo pembeni. Yupo pembeni pale. Ananizoom kabisa. Mimi nakuwa pia ananizoom. Na
Ududu shega tuwakele. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Lili umetisha sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Kaka mkubwa pia umetisha. Na si party inaendelea, tunakesha hadi majogoo saa 6 usiku.
Makalio ya kuku.
Kweli.
Kama kawaida.
Turudi zetu ukumbini basi tu enjoy. Na sisi ndo anakwenda kuperform eti.
Haina shida.
Sasa na wewe tunaondoka, si unanipa hata kiagi kidogo na wewe.
Okay.
Kibaridi.
Ametisha sana. Oh, mbona mimi naona wivu? Ududu yani.